Uzima wa rohoni pande zote za nchi na duniani kote, likaoteshe mizizi ya uzima wa roho. Libarikiwe, libarikiwe neno hili la uzima wa roho pande zote za nchi na duniani kote, likaoteshe mizizi ya uzima wa roho. Neno liponye, neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna kiroho unaweza ukazaa kabla hujatia mizizi. Na ndio maana watu wengi wanachelewa kubarikiwa. Sio kwa sababu Mungu hataki kuwabariki. Anasubiri mizizi yao ikite mahala ambapo inaweza ikabeba yale matunda anayotaka kuwabebesha. Mungu wetu asifiwe. Kama huna kina kirefu, pia Mungu hawezi kuruhusu matunda mengi juu yako. Kwa sababu matunda mengi huwa yanafanya mti una shake. Mungu asifiwe. Haleluya. Na nitazungumza na wewe juu ya kwa nini mizizi. Kwa nini mizizi? Mizizi ina kazi gani? Mpaka kwanza mizizi iende ndipo matunda yatokee. Kwa nini mizizi ikienda ndipo matunda yanatokea? Kuna uhusiano gani kati ya mizizi na matunda?
Na duniani pote, ikaoteshe mizizi ya uzima wa roho. Neno liponye, neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani. Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani. Tusiwe wagumu, tusiwe wagumu tena, ndugu zangu, eleweni. Tusiwe wagumu ndugu zangu, tuko safarini yoyo. Tusiwe wagumu.
Haleluya. Karibu tena mbele za Bwana katika wiki letu la pili. Namshukuru Mungu aliyetuneemesha kwa neema hii, akatuongezea siku ambazo zimeongezeka. Bwana asifiwe. Ila naomba usiwe kama Waebrania, maana Paulo alisema tuna mambo mengi ya kunena na nyinyi, lakini mmekuwa wavivu wa kusikia. Naomba tu Mungu akupe ile njaa ya neno la Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumetoka mbali sasa kidogo kulingana na muda wetu, tangu Jumapili ile iliyopita na mpaka Jumapili ya jana. Kuna hatua za siku 8 ambazo tumetembea, ambazo siwezi rudia kila kitu ambacho nimeongea, ila kila kitu ambacho kinafundishwa kinatunzwa. Kwa hiyo unaweza ukaona watu wa media au ukamuona mchungaji mtumishi wa Mungu Lameck, ukaweka oda ya kama utahitaji CD, DVD, unaweza ukapata. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu ni juu ya sisi ni miti iliyopandwa na Bwana ili yeye atukuzwe. Sisi ni miti iliyopandwa na Bwana ili yeye Bwana atukuzwe. Kwa hiyo ndilo somo letu, na tumeenda nalo mfululizo kwa siku 8, na kwa neema ya Mungu tunaendelea nalo tena. Haleluya. Kesho tunaweza tukawa na mtumishi wa Mungu anaitwa Steven Mbithi.
Amen.
Na atakuwepo akituhudumia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ili ule chakula cha ladha tofauti.
Amen.
Kila mmoja amepewa kitu kwa kufaidiana na mwingine. Amen.
Amen.
Isaya 61 mstari wa kwanza, Biblia inasema mpaka ule wa tatu. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili Bwana atukuzwe. Mungu wetu asifiwe. Kwa hiyo tunaendelea na kipengele hicho kwamba Mungu amekupanda kama mti wake kwa lengo la utukufu wake. Maana yake umeubeba utukufu wa Bwana ukiwa hapa duniani, kwamba watu wakitaka kumuona Bwana na utukufu wake, wakikuangalia wewe wanamuona Bwana na utukufu wake. Sema, mimi ni chombo cha utukufu wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu Mungu anatakiwa awe amefanya kwako ambavyo vitu hivyo vinampa Bwana kutukuzwa. Na nikakwambia hasa vitu vya kuonekana. Hasa vitu vya kuonekana. Maisha ya kiroho ni kitu cha ndani. Huwezi jua mtu ni wa kiroho unless umemsikia au umekuta akifanya kitu cha kiroho. Lakini kuna vitu vya kimwili vinaonekana hata mtu asiposema, vinajisema vyenyewe. Haleluya. Leo tutaendelea tena kidogo. Jana tulianza kuangalia juu ya Roho Mtakatifu na ustawi wetu kama miti iliyopandwa katika nyumba ya Bwana. Roho Mtakatifu na ustawi wetu kama miti iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Na tuliangalia jana juu ya uhusiano uliopo kati ya Roho Mtakatifu na maombi, na namna ambavyo maombi ni eneo la muhimu sana kama unahitaji kuona uwepo wa Mungu ukiongezeka kwenye maisha yako. Roho Mungu hawezi kukaa mahali ambapo maombi hayafanyiki. Roho Mungu na maombi wako pamoja. Kiwango mtu anaomba ndicho kiwango Roho Mtakatifu atakuwa kwake. Roho Mungu hajifunui mahala ambapo hakuna kina cha maombi. Kwa hiyo muombaji yoyote ana zawadi kubwa ya uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yake. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na penye Roho wa Bwana tuliona kwamba pana ustawi. Roho wa Bwana anageuza shamba, anageuza jangwa kuwa shamba lizaalo sana. Tulisoma kile kitabu cha Isaya. Hebu tusome kitabu cha Isaya 32 mstari wa 15. Isaya 32:15. Shamba kugeuzwa na jangwa kugeuzwa kuwa shamba lizaalo sana. Lakini ni baada ya Roho kuja juu ya shamba, juu ya hilo jangwa. Anasema hata Roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, Roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana. Roho atakapomwagwa kutoka juu, jangwa litageuka kuwa shamba lizaalo sana. Maana yake uwepo wa Roho Mtakatifu unaathiri hali iliyopo. Roho wa Bwana akija anaathiri mazingira yaliyopo ili kuyageuza yafanane na Mungu anavyotaka yawe. Mungu wetu asifiwe. Kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kuleta mabadiliko ya mahali ambapo yupo. Roho Mungu hawezi kaa mahali pakafanana vile vile. Huwa tu kuna kitu kitabadilika kuonyesha kwamba Mungu ameshafika. Haleluya. Uwepo wa Mungu ukifika mahali una tabia ya kufanya mageuzi. Kuna mtu nimeongea naye Kwa hiyo Roho Bwana akija anageuza jangwa kuwa shamba lizaalo sana. Shamba lizaalo sana. Kule Roho Bwana anakoelekea ndiko na ustawi uelekea. Haijawahi tokea uwepo wa Mungu umehudhuria mahali pakabaki kawaida. Haleluya. Mataifa yote yaliyotangulia kumpokea Mungu ndio mataifa matajiri duniani. Afrika tumekuwa wa mwisho kufanikiwa kwa sababu pia tumekuwa wa mwisho kumpokea Mungu. Sisi tumeletewa Mungu na wazungu. Kule Mungu alikoanzia ndiko na baraka ziliko mpaka leo. Kuna mtu anaongea naye. Mahali ambapo Roho Bwana yupo pana kisima cha baraka ambacho huwa anakitengeneza, na kile kisima kina tabia ya kutokukauka. Haleluya. Kile kisima Bwana akishachimba kisima chake, kile kisima ili mradi tukipata watu wa kukitunza kitadumu siku zote. Ndio maana Yesu alimwambia yule mwanamke Msamaria kwamba maji nitakayokupa yatageuka kuwa chemichemi ya uzima, ikibubujikia uzima wa milele, maana haikauki. Haleluya. Sasa leo nitasogea kidogo kitabu kile cha Zaburi ya 92. Kuna jambo nataka tuone pale, alafu tuweze kuendelea na topiki ya leo, Anasema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanon. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Bwana Yesu asifiwe. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Maana yake walijiliwa na Bwana aidha wakiwa watoto au wakiwa vijana, lakini hawakukaukiwa mpaka uzee wao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana mpango wa kukudipu. Mungu ana mpango wa kukaa na wewe kwa kudumu. Chochote Mungu anachofanya ni cha kudumu. Chochote Mungu afanyacho kitadumu. Ukiona akijadumu mwanadamu kuna mahali amekorofisha. Lakini Mungu huwa hatoi kitu kwa lengo la kuchukua tena. Ndio maana Biblia inasema karama za Mungu hazina majuto. Mungu hajuti kuweka kitu mahali. Haleluya. Akiweka ameweka. Akiweka ameweka. Amen. Sasa leo nitaongea na wewe ili uweze kustawi katika nyumba ya Bwana. Anasema utastawi katika nyua zake. Sasa nitazungumza nini kinatokea tunapokuwa nyuani mwa Bwana. Leo nitazungumza juu ya umuhimu wa kutia mizizi na kustawi. Umuhimu wa kutia mizizi. Mti wowote hauwezi kuzaa kabla haujatia mizizi. Mizizi ni ya muhimu sana katika kuamua au katika kuendelea kuzaa. Kiwango umeenda kina. Kina ambacho umeshaenda katika Bwana, hicho kina kinaamua uwezo wako wa kuzaa matunda kwa kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu vimizizi vyao viko juu juu sana. Watu wa aina hiyo Mungu hawezi kuwabariki kwa baraka nyingi, kwa sababu hizo baraka zitakuondoa kwa Mungu. Kuna watu wakibarikiwa tu kidogo wanachemka. Akishika tu vijisenti hata kanisani umuone. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa Mungu akubariki mpaka watu wajiulize hizo baraka zimetoka wapi, lakini bado moyo wako wa kumpenda Bwana uko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Na ili uweze kubarikiwa na baraka zisikuondoe kwa Mungu, inategemeana na kiwango cha mizizi yako imeenda kiasi gani katika Mungu. Mungu asifiwe. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kutia mizizi kwa kiwango ambacho hiyo mizizi itakusaidia kuhimili viwango vyovyote vya baraka. Lakini pia baraka zingine huwa zinakuja na mtikisiko, kwamba hata ukitikiswa Huwezi tikisika kwa sababu ya kiwango cha mizizi uliyoipeleka katika Bwana. Msalimie mwenzako, mwambie tia mizizi katika Bwana. Haleluya. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 19. Tazungumza juu ya umuhimu wa kutia mizizi katika Bwana kwa lengo la kuzaa matunda. Kuzaa kwako matunda huwezi kutenganisha kuzaa kwako matunda na kiwango cha mizizi iliyopo kwako. Lazima uwe na kina kirefu ambacho umeshaenda katika Bwana. Msalimie jirani yako, mwambie acha kujiegesha egesha kwa Bwana. Unajua kuna watu kwa kweli saa nyingine ukiwaangalia unaweza ukaona kama wanataka kuigiza wokovu vile, kama vile hawataki vile. Kuna watu wengine wameokoka tu kama vile mtu aliyepata ajali. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 30. Anasema, na mabaki yaliyookoka ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu. Hebu tusome huu mstari kama umeandikwa kama Biblia yangu. Hebu tusome. Ngoja wengine hawajapata mpaka sasa. Nina wanafunzi wengine watekaji. Okay, tusome.
Na mabaki yaliyookoka ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu.
Okoka. Okay. Na mabaki yaliyofanya nini? Yaliyookoka ya nyumba ya Yuda watatia mizizi chini na kuzaa matunda juu. Maana yake kinachoamua matunda yaliyoko juu ni kiwango cha mizizi iliyokwenda chini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna kiroho unaweza ukazaa kabla hujatia mizizi. Na ndio maana watu wengi wanachelewa kubarikiwa. Sio kwa sababu Mungu hataki kuwabariki. Anasubiri mizizi yao ikite mahala ambapo inaweza ikabeba yale matunda anayotaka kuwabebesha. Mungu wetu asifiwe. Kama huna kina kirefu, pia Mungu hawezi kuruhusu matunda mengi juu yako. Kwa sababu matunda mengi huwa yanafanya mti una shake. Mungu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na nitazungumza na wewe juu ya kwa nini mizizi. Kwa nini mizizi? Mizizi ina kazi gani? Mpaka kwanza mizizi iende ndipo matunda yatokee. Kwa nini mizizi ikienda ndipo matunda yanatokea? Kuna uhusiano gani kati ya mizizi na matunda? Haleluya. Ulishawahi kuona mti usio na mizizi? Kautafute. Kila mti una mizizi yake. Kila mti una mizizi yake. Na mti wowote hawezi kuwa mti kabla haujakamata chini kwa kutumia mizizi. Na kuna miti mingine ina mizizi mirefu kweli. Kuna kipindi tulipanda mti mmoja karibu na nyumbani. Unajua sikujua ni saa ngapi umeanza kufumua floor. Yaani huko mbali kidogo, lakini tayari mzizi wake umeambaamba mpaka umeingia ndani. Na ukaanza kufumua floor. Mpaka kuja kushtuka, maana kuna carpet ni kama nilikuta nyumba imepasuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mimea inayokauka haraka na kuna mimea isiyokauka haraka. Kukauka kwa mimea hutegemeana na mizizi imeenda kwa kiasi gani. Kwa hiyo ukiona unafika tu mahali unakutana na kitu kidogo tu unakaukiwa, maana yake vimizizi vyako viko juu juu. Muulize jirani yako, mwambie hivi una mizizi kiasi gani katika Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna miti mingine mvua inyeshe isinyeshe yenyewe iko tu.
Unajua sio kila siku ni ya mapambio. Kuna siku nyingine unapita mahali. Haleluya. Sasa kipindi kile cha kupita ndicho kipindi cha kupima mizizi yako kwamba iko chini kiasi gani. Haleluya.
Amen.
Okay, sababu ya mizizi. Sababu ya mizizi. Sababu ya mizizi. Ziko sababu kama tatu. Sababu ya kwanza ni kushikilia mti ili uendelee kusimama. Miguu ya miti inaitwa nini? Mizizi. Mizizi ndio miguu ya miti. Wewe unasimamia miguu, mtu unasimamia mizizi. Na ukitaka kujua mtu unasimamia mizizi, chimba mizizi alafu ikate, utauona hapo chini. Maana yake umekata miguu yake. Jamani, kuna mtu unaongea naye. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kwa nini mizizi kwenye miti? Ni ili uweze kusimama usianguke. Uimara wa mti ni mizizi yake. Udhaifu wa mti ni mizizi yake. Bwana Yesu asifiwe. Yote ni mimea, lakini kung'oa mmea fulani ni tofauti na kung'oa mmea mwingine. Na wepesi wa mmea kung'ooka inategemeana na mizizi yake ikoje. Haleluya. Inategemeana na mizizi yake ikoje. Hata kuna jani lingine mpaka ulipoteze kwenye shamba litakutesa sana. Huwa linaitwaje? Sangari. Yaani lile litakutesa mpaka ulipoteze shambani. Ni shughuli. Mengine ukipalilia mara moja yamepotea, lakini sio sangari. Muulize jirani yako, mwambie wewe ni sangari. Au ukipitia mara moja umepitia umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa ukipitiwa wakirudi wanakuta bado umeota tena. Wakikulima wanafikiri wanakumaliza wanakuta umeota tena. Unakuwa sangari. Sasa mimi mwenzako mwambie uwe sangari. Haleluya. Nataka niongee na wewe ile eneo. Ni eneo la muhimu sana. Eneo la muhimu sana. Watu wengi sana Mungu anawashindwa kuwaamini kibaraka kwa sababu hawajatia mizizi ilivyotakiwa kutia mizizi. Haleluya. Lazima uwe na mizizi iliyoenda ndani sana, iliyoenda ndani sana, ili kukujengea uwezo wako wa kusimama katika Bwana. Kwa sababu kuna saa nyingine miti inakutana na kimbunga. Kuhimili vimbunga inategemeana na huo mti umeenda kina kiasi gani mizizi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja wana wa Mungu. Hebu soma tena ule mstari. Nataka huo mstari ukukae kweli. Hapo ndipo wana wa Mungu wengi wamepotezea mwelekeo. Wanaenda kwa Mungu wanaomba maombi mengi. Mungu akipima mizizi yao wala hawastahili kupewa hicho kitu. Si unajua Mungu hataki kukupoteza. Umuhimu wako wa kwenda mbinguni ni mkubwa kuliko kubarikiwa. Nimesemaje? Umuhimu wa mtu kwenda mbinguni ni mkubwa kuliko kupewa magari. Mungu akiona akikubariki sana atakupoteza, ataadjust. Akiona mizizi yako imeanza kurefuka, anaachilia vitu. Kila mzizi ukirefuka kitu kingine kinaachiliwa. Ukiona Mungu anaachilia vitu double double, ameshapima mizizi yako. Na akajua huyu mtu ana kina ambacho hata nikimpa nini hakuna cha kumtoa mikononi mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu muulize mwenzako, mwambie hivi leo tu Mungu akakurushia milioni 200 mkononi, mwambie tutakuona kanisani. Kuna watu hatutawaona kanisani.
Sasa milioni 200 nyingi namna hiyo, wengine hata mbili tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe fikiria mtu anashindwa kuja tu kanisani kwa sababu amepanga nyanya. Siku akiona supermarket ndio huwezi muona. Kama nyanya zinamuondoa kwa Bwana, supermarket itakuweje? Ya, kuna mtu ninaongea naye. Msalimie mwenzako, mwambie tia mizizi ili Mungu akuamini kwa matunda. Haya, tusome tena kwa mara ya mwisho alafu tuendelee na hiyo topic. Moja, wale walioingia sasa hivi ni Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 30. Wafalme wa Pili 19 mstari wa 30. Tuko kwenye somo la sisi ni miti iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Tumetoka kwenye kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Maana inawezekana kuna mtu ameingia na hatujawa naye, ili tusije tukakuacha nyuma sana. Haya, tusome 1 2 3.
Na mabaki yaliyookoka ya nyumba ya Israeli yatatia mizizi chini
Hatujasoma vizuri.
Mabaki yaliyookoka ya nyumba ya yatatia mizizi chini.
Ndio. Hawa watu sifa yake ni wao wamefanya nini? Wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na mabaki ya Yuda yaliyookoka yatatia mizizi chini, yatazaa matunda juu. Kwa hiyo Mungu haruhusu matunda kabla hajaona mizizi imeenda kiasi gani. Kitu Mungu anachochungulia kwanza ili aachilie ni mizizi. Ni namna ambavyo mtu ameweza kujikita katika Mungu kwa kiwango. Haleluya. Kiwango chako ulichokwenda katika Bwana kinavuta baraka kutoka kwa Mungu kwa ajili yako. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini Biblia inasema tunafanikiwa katika mambo yote na kuwa na afya zetu sawasawa na roho zetu zinavyofanikiwa. Roho zetu ndo zimebeba mizizi ya kiroho. Jamani, kuna mtu naongea naye. Sema roho zetu ndio imebeba mizizi ya kiroho. Hebu fungua hicho kitabu cha waraka wa Yohana, waraka wa Yohana. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza. Saa nyingine tunaweza tukaomba Mungu ajibu tu maombi. Mungu anaangalia vitu vingi. Kwa hiyo ili Mungu ajibu maombi, kuna vitu vingine pia Mungu anajumlisha na maombi yako. Kuna saa Mungu akijumlisha, ili kujumlisha inakataa kuleta jawabu. Haleluya. Bwana atukuzwe. Mweke tu kwenye kiti. Yesu aliyemleta huko ndani ana kazi naye. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari ule wa pili. Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa, au roho yako ifanikiwavyo. Maana yake mizizi inakaa rohoni, lakini inazaa vitu vya kuonekana mwilini. Roho yako ndio inayobeba mizizi. Kuna mtu ninaongea naye? Sema roho yangu ndio inayobeba mizizi, alafu inazaa vitu vya kuonekana. Kwa hiyo unafanikiwa katika mambo yote na kuwa na afya yako sawa sawa na roho yako inavyofanikiwa, sawa sawa na kiwango cha kiroho ambacho umekwisha kwenda. Kama kiwango chako cha kiroho umeenda kidogo, elewa pia eneo lingine utaenda kidogo. Huwezi kwenda sana eneo lingine kabla hujaenda sana rohoni. Msalimie jirani yako, mwambie nenda sana rohoni ili ikupe wepesi kwenda sana maeneo mengine. Hiyo ni kanuni ya kiroho. Kanuni ya kiroho ni kwamba mpaka uwe na kiwango cha mizizi ndipo uaminiwe kupewa matunda kwa juu. Najua matunda kwa juu maana yake mambo yanayoonekana.
Haleluya. Kwa hiyo ukitia mizizi chini kule katika ulimwengu wa roho, Mungu anakupa mambo yanayoonekana. Anakupa matunda, unazaa matunda juu. Kitu kilichoko juu maana yake hakifichiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sababu sasa, kwa nini Mungu anataka kwanza tukite mizizi kabla hajatubariki kwa matunda? Kwa nini mizizi kabla ya matunda? Mizizi inaamua nini? Nimesema mizizi inaamua kushikilia mti uendelee kusimama. Mizizi ndio miguu ya kila mti ili uweze kusimama usianguke. Maana mti ukianguka unajua umeshakufa. Bwana Yesu asifiwe. Umauti wa mti ni kuanguka hapo chini. Ukishaanguka hapo chini, huo mti hauwezi kuendelea sana. Baada ya muda utakuta unachanwa kuni. Haleluya. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Mizizi ndio uimara wa mti. Ili mti uendelee kusimama, uimara wake uko kwenye mizizi. Na kwa kadri mti unavyokwenda juu, ndivyo unavyodai mizizi yenye kina kirefu. Kuna mtu nimeongea naye. Mti unavyorefuka sana. Ngoja nikwambie, wakati upepo ukivuma, miti ya kwanza kuanguka ni ile mirefu. Kwa sababu miti mirefu huwa inakinga miti mifupi. Kwa hiyo miti mifupi kabla haijashambuliwa na upepo, ile mirefu ndio huwa inashambuliwa kwanza. Hivi kuna mtu ninaongea naye. Mti mrefu unaonekana haraka zaidi kuliko mti mfupi, na unaonekana kwa mbali. Ngoja nikwambie, kwa kadri unavyoinuliwa ndivyo unavyoonekana haraka sana, kwa mema au kwa mabaya. Hivi kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Siku moja nikamwona mtumishi wa Mungu mmoja amekuwa mrefu, hakuna paa ambalo anaweza akaenea. Nikajua huyu anaenda kuzaa. Kuna kitu kitaenda kuzaliwa kupitia yeye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu hicho cha Wakorinto. Salimu mwenzako mwambie acha kujiegesha kwenye mambo ya Mungu, zama kwenye mambo ya Mungu. Kuna watu hawazami vizuri kiroho. Kabla hujazama vizuri kiroho, Mungu hawezi kukuamini kwa vitu vingine. Na kuna watu huwa wanajiegesha huko kwa Yesu ili watendewe vitu. Bali alikwambia Mungu na yeye ni master. Akiona uko kwake kwa ajili ya vitu, atavizuia kwanza mpaka akupate wewe. Halo, mimi sijui ulihubiriwa injili ya aina gani, ni ya kwenda mbinguni au ni ya kupata vitu, mimi sijui. Kile kilichokuleta kwa Yesu ndicho kitakachokupa kudumu kwa Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama ulikuja ili jambo fulani litatuliwe, elewa hilo jambo lisipotatuliwa kwa haraka, hatutakukuta huku ndani. Lakini Mungu na yeye anajua kama mwanadamu moyo wake ukoje. Saa nyingine huwa anampeleka pole pole. Na ndio maana Mungu hawezi kukurusha kama jiwe. Mungu anakuinua utukufu hadi nini? Hadi utukufu. Anainua neema hadi neema. Kwa hiyo Mungu ana tabia ya huwa, unajua gunia la magunzi linajaa haraka kuliko gunia lililopukuchuliwa. Mungu anakupukuchua. Akuweki na magunzi. Bwana Yesu asifiwe. Naelewa gunia la kuweka na magunzi halichukui muda kama gunia la kupukuchua. Mpaka umalize kupukuchua ujaze gunia, sio leo. Lakini la magunzi ni kutupia tu. Ndio wale watu ambao wanataka vitu vya chap chap. Saa nyingine utawakuta wameenda kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, ninaongea na mtu mmoja. Tia mizizi ili uzae matunda. Bwana anataka kukuamini kibaraka, lakini lazima akuamini kwanza kwa kina. Kina ulichofika na Bwana kinaamua sana Bwana kukupa Kile anachotaka kukupa. Hata kama Mungu amekuita kwa utumishi mkubwa, Mungu hawezi kuachilia upako mkubwa ukiwa na mizizi midogo. Akiachilia upako mkubwa ukiwa na mizizi midogo, upako mkubwa utakunyanyasa. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Mtu asiyejua thamani ya upako atafanya nao chochote. Ndio wale saa nyingine wakishakuwa na upako wanataka mpaka na wanadamu wawasujudie. Anasujudiwa Yesu, yeye ndo ametoa upako, upako sio wa kwako. Jamani, kuna mtu ninaongea naye? Usiombe kitu kikubwa ukiwa mtoto, kitakunyanyasa. Lazima kwanza ukue. Ndio maana Biblia nasema mtu awapo mtoto mchanga hana tofauti na mtumwa, hana mizizi ya kuaminiwa. Hana mizizi ya kuaminiwa. Kwa hiyo lazima ukue haraka, uhame kwenye utoto, uende kwenye mizizi ya mtu mzima ambayo mbingu ikikuangalia inakuamini sasa kwamba tuna mtu wa kuweza kumwamini, kumfanyia kitu au kufanya naye kitu kikubwa. Amen. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Wakorinto, sababu za mizizi ni kwa ajili ya kusimama, hasa mambo magumu yanapotaka kujitokeza kutikisa ule mti. Wakorinto anasema 15:58, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kuwa taabu yenu sio bure katika Bwana. Salimia mwenzako mwambie kuna wakati wa kutaabika katika Bwana. Sema tena, kuna wakati wa kutaabika katika Bwana. Huku kwa Bwana sio mema tu, na taabu ipo. Hata Yesu alimwambia Petro, utapokea mara 100 na udhia. Akumficha na uzia upo. Kuna watu hawapendi uzia lakini wanapenda mema. Lakini Biblia inasema wasi kwamba ndugu, anazungumza na ndugu katika Bwana, ndugu ambao wameshamjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Anasema ndugu zangu wapendwa, muimarike. Hilo ni jambo la kwanza anawaasa, muimarike. Maana yake muwe na kina kirefu katika Bwana, muwe na msimamo katika Bwana. Nimekwambia kazi ya mizizi ni kusimamisha mti. Anasema muimarike au msimame imara katika Bwana. Anasema wala msitikisike. Sababu ya kuwaambia muimarike ni kwa sababu kuna wakati wa kutikiswa. Salimia mwenzako mwambie kuna wakati wa vimbunga. Kuna wakati vimbunga huwa vinakuja. Na vimbunga vikija huwa vinaathiri sana ile miti mikubwa. Kichaka huwa akibebwi na kimbunga. Bwana Yesu asifiwe. Ulishawahi kichaka kiking'oka kwa ajili ya kimbunga? Lakini mti lazima ung'oke. Kwa sababu ya kiwango ambacho umeshaenda juu. Hauhimili kutikiswa. Lakini tafuta kimbunga kilichowahi kung'oa mti unaoitwa nini? Msalimie jirani yako, mwambie hivi unamuelewa mtumishi pale. Ulishawahi kuona kimbunga kilichotokea kikang'oa mbuyu? Tafuta hicho kimbunga kama kipo. Kitapita kimbunga na mbuyu utasimama pale pale, utakubaki kama ulivyokuwa. Lakini kumbuka wakati mbuyu ukikua unakuwa ukiwa mche kama miti mingine. Lakini kiwango cha mbuyu kujisimamia ni kikubwa kiasi ambacho sio rahisi mbuyu utingiswe na kitu chochote. Unajua kuna wale watu ni masesewe. Unafahamu masesewe? Shida ya msesewe, upepo tu kidogo unakataka matawi. Funjika tu. Salimia mwenzako mwambie uwe mbuyu usiwe msesewe. Uimarike kiasi ambacho kipite kitakachopita, baada ya kimbunga umebaki umesimama. Mpaka watu wanasema hivi kile kimbunga kilipiga wapi? Kilipiga pale pale, ni pale pale.
Jamani, kuna mtu ninaongea naye. Anasema ili tuweze kuifanya kazi ya Bwana siku zote lazima tuwe na kiwango fulani tumeimarika. Maana yake saa ukiwa kazini kuna vita utakutana nayo. Na ngoja nikwambie ukweli, kama hutaki vita usifanye kazi ya Mungu. Hakuna cha Mungu utakachokifanya usikutane na vita nyuma yake. Na Paulo akawaambia, jamani wa Korinto, kuna vita mtakutana nayo. Mmeamua kusimama na Bwana, kuna vita mtakutana nayo. Akawaambia imarikeni ili wakati wa kutikiswa msije mkakimbia kazi. Hujawahi kuona mtu akikutana tu na vita kidogo, ile vita inataka kumuua kazini. Salimia mwenzako mwambie kalia kiti chako sawa sawa. Nani alikwambia kumtumikia Mungu hakuna vita? Vita vipo. Lakini hatutaki kutikisika. Kimbunga kipite kinatuacha tumesimama. Shetani kule kuzimu anang'ata vidole, maana alifikiri kimbunga kitatusogeza angalau hatua mbili. Anakuta badala ya kusogea hatua mbili tumezamisha zaidi, mzizi umeenda chini zaidi. Maana wakati alipoleta kimbunga tuliingia kwenye kufunga na kuomba. Kwa hiyo badala ya kutupunguza tukaongezeka kilo. Salimia mwenzako mwambie linatakiwa tatizo likuache na kilo zimeongezeka. Jamani, kuna mtu ninaongea naye. Sio likupunguze kilo, liongeze kilo. Amen. Kuna mtu ninaongea naye. Kwa hiyo mizizi inahitajika kwenye mti kwa sababu kuna saa mti unaweza ukapitiwa na kaupepo. Kuna saa ya kujaribiwa kwa mti. Jaribu la mti ni upepo. Na jaribu lingine la mti ni mafuriko kama uko karibu na mto. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua Biblia inasema ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Lazima uwe ni mti ambao hata maji ya kupitie bado yanakuacha umesimama. Sio unapitiwa na maji hapo tunakwenda kuokota sijui kule kunaitwaje, sijui kunaitwa Mererani. Kutoka hapo mpaka Mererani mpaka tukurudishe kia ni saa ngapi tena? Salimia mwenzako mwambie maji yakipita ya kuacha umesimama. Haleluya. Kwa hiyo kuna kuimarika ni eneo la muhimu sana. Kila mtu anatakiwa aimarishe kuitwa kwake na Bwana. Kitabu kile cha waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 10. Kama kuna kitu cha kwanza, usiombe Mungu akubariki, omba Mungu akuimarishe. Fike mahala ambapo Mungu atakuamini mwenyewe. Hata kabla hujaomba Mungu anakuamini tu. Kama nimeshakuamini, mahali ulipofikia nimeshakuamini. Umehama kwenye utoto, unaruhusiwa kurithi vile vya baba yako. Jamani, ninaongea na mtu. Salimia mwenzako mwambie, hivi ukijipima unafaa kuaminiwa kibaraka? Si unajua jana watu walikuwa wamejaa hapa mpaka tukaenda kuchukua na fomu. Unajua kwa nini? Kwa sababu jana kulikuwa hakuna kazi. Na unajua kitu kinachomfanya awe busy, ukikiangalia, ukikipima, utamuonea huruma. Saa nyingine ni amebaki tu nyumbani ili ng'ombe wakija awapokee. Hebu muulize jirani yako, mwambie hivi kupokea ng'ombe na kulipokea neno la Mungu kipi kikubwa? Alafu huyo mtu ataenda mlimani amwambie Mungu nibariki. Mungu atakwambia mwanangu, kama mimi ni mdogo kuliko ng'ombe, nikubariki kwa kipi? Okay, kitabu kile cha waraka wa pili wa Petro. Fanya imara kuitwa kwako. Imarisha sana kuitwa kwako. Kutakufanya Mungu akufanyie kile alichokuitia. Kwa hiyo nikwambie ukweli, kabla hujaimarika kuitwa kwako, Mungu hawezi kukupa alichokuitia.
Kuna watu wengine wana wito mkubwa sana, lakini Mungu hawezi kuachilia ule ukubwa kwa sababu bado hawajaimarisha wito wao. Kabla wito haujabebeshwa kile ulichoitiwa, Mungu anatafuta kukuimarisha kwanza. Wana wa Mungu, kuna mtu nimeongea naye. Anasema kwenye hicho kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 10. Anasema, kwa hiyo ndugu, jitahidi zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Anasema mjitahidi kufanywa imara kuitwa kwenu. Maana yake lazima kila mtu atafute kwa bidii kuimarisha wito wake ndani ya Kristo Yesu, ili Mungu akuamini juu ya kile alichokuitia katika Kristo Yesu. Lazima kwanza akuimarishe katika Kristo Yesu. Kuimarishwa katika Kristo Yesu kunaachilia kile ambacho Bwana amekuitia. Unawezekana umeitwa kwa mwito mkuu sana, lakini Mungu akipima kiwango chako cha kuimarika, kiwango chako cha mizizi hakitoshelezi kubebeshwa ulichoitiwa. Kwa hiyo kitu Mungu atakachofanya, atakuletea walimu. Atakachofanya, atakupeleka kwenye maombi. Lengo ni kukuimarisha. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie imarika, usitikisike, ili Mungu akuamini kwa yale anayotakiwa kukuamini.
Amen.
Kuna watu bado hawajafaa kuaminiwa. Kuna watu hawajafaa kuaminiwa. Kitabu kile cha Wagalatia. Kuna watu hawajafaa kuaminiwa. Kila Mungu akiwaangalia anasema, Roho Mtakatifu sema nao tena. Wapeleke mahala ambapo watasikia neno langu. Na elewa, Mungu hawezi kukupa kitu kabla hajakupima. Chochote Mungu alichosema na wewe, saa akifanya anakupima kwanza. Aone, je, mizizi yako iko kwenye kiwango gani cha kupewa hicho kitu ambacho ni matokeo anayotaka kukupa. Akiona bado mizizi imelegea, anakuimarisha kwanza. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 4 mstari wa kwanza. Yako maeneo kadha wa kadha ambayo Mungu anatakiwa atusaidie. Kabla hajatusaidia kwenye hilo eneo, kuna maeneo mengine hatuwezi kwenda. Hatuwezi kwenda. Haleluya. Una mizizi kiasi gani? Hiyo ndio inaamua Mungu akupe nini. Anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto, wakati wote awapo mtoto, hana tofauti na mtumwa. Maana anaishi maisha yasiyo ya kwake. Salimia mwenzako, mwambie unajua maisha halisi bado hujaanza kuyaishi. Anasema hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wangapi? Ni bwana wa yote. Mstari wa pili, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Anasema mrithi wakati wowote anapokuwa mtoto, anapokuwa hajatia mizizi, hana tofauti na mtumwa, maana ataishi maisha ya kitumwa na mali zake zinakuwa chini ya wasimamizi mpaka wakati ulioamriwa na baba. Wakati gani? Wakati ambao ametia mizizi, wakati ambao amekuwa mtu wa kuaminiwa. Mungu akikupa kitu, amekuamini kwa ajili ya hicho kitu. Kuna mtu ninaongea naye, lazima mbingu iwe imekuamini kabla haijakupatia. Vitu vya Mungu ni vya thamani sana. Mungu huwa hatupi vitu. Mungu huwa anaweka vitu mahala ambapo anajua akiweka nini kitatokea. Kuna mtu ninaongea naye, Hivi ngoja nikuulize swali. Mtoto wa miaka 10 hata akilia namna gani, ameona umeshika maburungutu ya hela, alilie zile hela maburungutu, akwambie najua nataka kwenda kufanya kazi, nipe hayo maburungutu, utampa shilingi ngapi? Utampa hapo 10,000 tu. Akale pipi. Kuna watu Mungu ana pesa zao. Kila wakilia Mungu akiangalia anasema ngoja nimpe 100,000. Kwa sababu hujaaminiwa bado kupewa urithi wako. Msalimie jirani yako, mwambie tia mizizi haraka ili uaminiwe kupewa urithi wako. Haleluya. Mrithi ni haki kabisa apewe, lakini vinazuiliwa sio kwa sababu sio mrithi, kwa sababu hajafikia mahali pa kuaminiwa. Bado ni mtoto. Na wakati wote akitembea kwenye utoto, wakati wote vitu vyake vimezuiliwa. Mungu asifiwe. Okay. Ngoja nikuonyeshe eneo ambalo lazima ukue ili Mungu akuamini. Eneo la kwanza, kuwa kiakili. Ili kuwa na mwisho mwema, lazima uwe na akili na lazima uwe na maombi. Ukiwa na maombi peke yake, Mungu hawezi kukuamini. Nimesemaje? Wakati ukiomba Mungu akupatie, Mungu anapima akili inayoenda kupokea. Hebu kama nimemsemesha mtu mmoja anipungie mkono mahali alipo. Sema wakati nikiomba, kabla Mungu hajajibu maombi, anaangalia akili inayokwenda kupokea. Kwa sababu kinachopokea majibu ni akili. Akili ndio inaenda kutekeleza kile ulichokuwa unaomba. Wewe fikiria huko mahali nilipookoka hivi, nilipookoka tu. Niliomba Mungu anipe milioni 80. Na nikaenda Mlima Kijenge. Unajua namshukuru Mungu ambaye hakunipa zile milioni 80. Sijui angeenda kuniokota wapi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wakati huo jamani, Mungu wacha aitwe Mungu. Atukuzwe Mungu aliyekaa mbinguni. Sijui angekaa huko duniani angesumbuliwaje. Maana mwingine anaomba kitu ambacho hata uwezo wa kukibeba hana. Na ninafunga na kuomba. Na niko serious. Najua wakati huo unashangaa unaomba milioni 80 unapewa 1000. Yaani sasa una hela nzuri sana mfukoni ni 2000. Ndio mtu anaomba milioni 80. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe nikwambie ukweli, kama hujawahi pangilia bajeti ya 200,000, Mungu akikupa milioni 10 utachemka. Kuna mtu ninaongea naye. Mungu hawezi kupa pesa nyingi kabla hajakuandaa kwanza kwa hatua. Atakuandaa hatua kwa hatua. Atakuinua, atakupa laki, atakupa 500,000, atakupa milioni, atakupa milioni 5, anakukweza tu. Anakupa tena milioni 12, anakupa milioni 20. Baada ya muda anaona huyu milioni 50 zinamfaa. Akiona hazijakuchemsha anakupa 100, akiona hazijakuchemsha anakusongeza kwenye 200. Ghafla unaanza kuchezea B. Na B hazikusumbui. Hivyo upate B, tutakusalimia utaitika wewe. Salimia mwenzako mwambie usio mtoto. Utachelewa kurithi. Utachelewa kurithi. Kuna mambo Mungu anataka akupe lakini anasema huyu mwanangu sitaki kuwa mbali naye. Nikimpa mbona hata kaa aombe tena. Maana kuna watu wanaomba kwa sababu ya mahitaji. Hawaombi kwa sababu wanampenda Mungu. Siku mahitaji yakitatuliwa huwezi kusikia tena wakifunga.
Msalimie mwenzako mwambie unaomba na kufunga ili nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uwe kama wale watu wa Matendo ya Mitume walifunga na kuomba tu ili kumfanyia Mungu ibada. Yaani Mungu hawakutaka chochote kwa Mungu. Wanataka kumwabudu Mungu. Wakatiisha kwanza mwili kwa kufunga ili ibada inoge. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la kwanza ambalo lazima ukue vizuri. Eneo la kwanza ambalo lazima ukue vizuri, lazima uwe vizuri kichwani. Alo, kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 7. Ili Mungu akuamini kwa baraka zake, lazima uwe umepiga hatua fulani ya kiroho. Lazima uwe umetia mizizi kwa kiwango fulani. Na moja ya eneo la muhimu, tia mizizi kwenye maeneo mawili, maombi na ujuzi katika neno la Mungu. Bwana asifiwe wana wa ufalme. Leo ninaongea na mtu mmoja. Ninakukwaza au ninakujenga? Unajua usipende zile baraka za kuambia pokea. Nimeona unaenda kubarikiwa, pokea. Kama baraka ni rahisi namna hiyo, sisi tungekuwa tuna Bwana Yesu asifiwe. Kama ni za kutupia tu kwa mkono na daka, ingekuta huku kanisani huko hata saa nyingine tunakuja na helikopta. Bwana asifiwe. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 7. Mwambie mwenzako pamoja na maombi lakini akili inahitajika. Sema akili na sala. Sema tena akili na sala. Sema sala na akili. Akili ikidumaa hata kama sala iko kiasi gani, Mungu anaweka wapi? Maana saa ukiomba Mungu anakuja sasa aweke vitu kwenye akili, anakuta akili bado ni ndogo sana. Anasema huyu bwana ngoja kwanza tumwache tu. Tunampenda sana huku mbinguni lakini wacha tumwache kwanza. Unaweza ukawa kama Daniel mtu upendwaye sana, lakini mbingu ikasema pamoja na mapenzi mema tulionayo kwa ajili yake, lakini kwa akili hii, akili hatuwezi fanya nayo kazi, ni ndogo sana. Mungu akupe kichwa kikubwa chenye weza kubeba mambo makubwa. Anasema lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili mkeshe katika sala. Sema mwisho wa mambo. Sema ili niwe na hatima njema, lazima niwe na akili na lazima niwe mwombaji. Mungu unapokaribia mwisho wa jambo, Mungu anahitaji maombi, Mungu anahitaji akili. Hahitaji kitu kimoja. Unaweza ukaomba sana, Mungu anawekeza wapi? Hawekezi kwenye maombi, anawekeza kichwani. Hebu fungua kitabu kile cha Mithali. Msalimie mwenzako mwambie wakati ukiomba Mungu anakuja kichwani kwako. Unaomba, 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 Mungu anafuata kichwa. Anasema muwe na akili, mkeshe katika nini? Katika sala. Maana yake usitegemee akili yenyewe, lazima umtegemee Mungu. Lakini Mungu hana cha kufanya bila akili. Wana wa ufalme, ninaongea na mtu mmoja. Nataka nikuonyeshe mahali kanisa linachelewa. Kanisa limechelewa kwenye kutia mizizi tu. Mbingu ina kila kitu kwa ajili ya kanisa, lakini mizizi iko juu juu sana. Anasema baraka humkalia mwenye haki kichwani, Bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu. Ni Mithali 10 mstari wa 6. Unapoanza kuomba Mungu nibariki, Mungu nibariki, fungua malango ya mbingu kwa ajili yangu, Mungu anakuja wapi? Sema anakuja kichwani. Mungu anafuata akili. Mungu hafuati maombi. Anajibu maombi kwa kufuata akili. Sasa anapotaka kuachilia baraka, anakuta akili haijakaa kwenye viwango ambavyo vinaweza vikabeba ile baraka. Hakuna mizizi ya kutosha. Anasema okay, matunda subiri kwanza, huyu jamaa tumpeleke darasani. Anakupeleka darasani, anaanza kukufundisha tena. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Jamani, baraka na ufahamu vinaenda pamoja. Huwezi barikiwa kwa baraka nyingi kama una ufahamu mdogo. Lakini pia ufahamu bila maombi ni kutegemea akili zako mwenyewe. Na Biblia inasema umtumaini Bwana wala usitegemee akili zako mwenyewe. Hatujapewa kutegemea akili, ila tumepewa kutumia akili. Jamani, kuna mtu nimeongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie hujapewa kutegemea akili, ila umepewa kutumia akili. Maana yake akili iko kwa ajili ya matumizi. Jamani, tuko pamoja? Akili iko kwa ajili ya nini? Ya matumizi. Kwa lugha nyingine, Mungu anapokuja kwako anatafuta cha kutumia. Na nini kinatumika? Sema akili. Yeye akili ndio inatumika, kwa sababu imewekwa hapo kwa ajili ya matumizi. Ngoja nikwambie kitu ambacho hujui. Hakuna kitu cha kimungu kitatokea kwenye ulimwengu wa mwili kwa kutegemea roho. Jamani, kuna mtu naongea naye. Ili tuwasiliane naye tunanena kwa lugha, wakati tukinena kwa lugha tunatumia roho. Lakini vikija vinakuja kichwani sasa. Wakati Mungu anaposhusha vile vitu anavishusha, anashusha kichwani. Akikuta kichwa ni cha mtoto mchanga, anasogeza vitu pembeni. Kwa hiyo kuna watu vitu vyao vimepaki tu, vinasubiri wapiga hatua kidogo kiufahamu, Mungu aachilie vitu vyao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kuna mtu nimeongea naye. Kitabu kile cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 20 na 15:34. Msalimie jirani yako, mwambie mizizi ni pamoja na akili yako. Una ufahamu wa kiasi gani? Mungu abariki mtoto mchanga. Wala hakuna mtoto anapewa kitu cha thamani. Utapewa matoi. Si unajua kuna magari matoi. Kwa kweli Mungu atusaidie tuhame kwenye matoi. Vile vitu vya level ya chini. Mungu akuamini kwa mambo makubwa. Amina. Anasema ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu. Kumbuka tumesoma pale, mrithi awapo mtoto hana tofauti na nini? Na mtumwa. Na hapa anasema tusiwe watoto katika nini? Akili zetu. Maana yake kuna watu wazima lakini ambao akili haziwezi kuaminiwa. Ni za kitoto. Ni mtu mzima kwa umri lakini kichwani. Haleluya. Na Mungu haendi na utu uzima wa kimwili, anaenda na utu uzima wa kiakili. Jamani, ninaongea na mtu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa nini Biblia inasema kwenye hiyo 15:34 anasema tumieni akili yenu ipasavyo. Kwa nini Mungu anafanya kazi na akili? Kwa sababu aliweka akili kwa ajili ya matumizi. Sasa Mungu anataka kufanya vitu, anatumia akili. Anafanya kazi kwenye akili. Na akili yoyote inajengewa uwezo na maarifa au na kufundishwa. Haleluya. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza. Tukamalize.
Nataka kukuwekea vitu vingi sana maana bado tuna safari nzuri tu. Haleluya. Msalimie mwenzako mwambie imarika basi. Mwambie tia mizizi. Tia mizizi. Na ndio maana unatakiwa upende mafundisho. Nakwambia ukweli, ukiwa mtu uliokoka, penda sana mafundisho. Mungu yuko kwa mtu, kwa kiwango huyo mtu anavyopenda mafundisho. Msalimie mwenzako mwambie maombi ni muhimu na maombezi ni muhimu, lakini mwambie cha muhimu sana, mwambie penda mafundisho. Kanisa la Tanzania lisogei kwa sababu watu wengi hawapendi mafundisho. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anashindwa kuliamini kanisa kwa mambo makubwa. Angalia wenzetu wazungu, angalia wenzetu wa Nigeria. Ni majitu yanayopenda teaching. Na angalia namna wanavyokwenda. Unakuta kiwanda cha mtu aliyeokoka. Nenda Korea. Wa Korea ni watu wanaopenda sana neno la Mungu. Unakuta mtu ana kiwanda kikubwa tu. Ni cha mpendwa. Kwa hiyo kuita mabilionea kanisani ni jambo la kawaida. Mabilionea sio milionea, mabilionea ni jambo la kawaida. Kuna mtu ninaongea naye. Mtu mmoja anaenda kwa mchungaji kwenda kumsalimia, kama vile wanasema ngoja nikamsalimie baba. Anaenda na dola milioni 10. Dola milioni ngapi? 10, sio milioni 10 ya Tanzania, dola. Anaenda kumsalimia baba yake wa kiroho. Alafu unajua anamwambia baba, bwana, na wa Nigeria ni wanyenyekevu, hata kama ni bilionea, akifika kwa baba yako utaona huwa wanainama hivi, anagonga gongo hapo. Papa, papa. Huku wewe ukisha nani, hata yule mchungaji wako anakuwa mtoto kwa sababu ya hela. Mungu atakukatia chini. Kuna mtu ninaongea naye. Na ndio maana lazima Mungu akupike uive, ili hata akikupa kiburi hakitainuka. Hutadharau mtu yoyote kwa sababu una vitu. Utaheshimu yoyote aliyenacho asiyenacho, utamheshimu. Kuna mtu ninaongea naye. Msalimie mwenzako mwambie uwe smart kichwani. Msalimie tena mwambie uwe smart kichwani. Hii. Haleluya. Kitabu kile cha waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 9, tukamalizia hapo. Amen. Penda mafundisho, ni kweli eh? Msalimie mwenzako penda mafundisho. Mimi kwa kweli mahala ambapo siwezi kwenda ni mahala ambapo hakuna mafundisho ya kweli. Nitaenda hapo nikaokote nini? Kwa sababu Mungu yuko ndani ya neno lake. Mungu na neno huwezi kuwatenganisha. Penye Mungu pana neno, penye neno pana Mungu. Haleluya. Wana wa Mungu tupende mafundisho. Wana wa Kia tupende mafundisho. Ndio. Haleluya. Chakula ni kwa ajili ya watoto. Chakula ni kwa ajili ya watoto. Mambo mengine Mungu anavuta watu ili waamini. Sisi ambao tumeshaamini chakula ndicho hasa. Amen. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka ule wa 8 wa 9. Tukamalizia hapo. Anasema, naam, na kwa sababu hiyo mjitahidi sana kwa upande wenu. Salimie mwenzako mwambie uwe na jitihada. Salimie tena mwambie uwe na jitihada.
Jitihada maana yake bidii binafsi. Amen. Uwe na bidii binafsi kwa mambo ya Mungu. Anasema mjitahidi sana kwa upande wenu. Katika imani yenu tieni wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Angalia mstari wa 8. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Angalia mstari wa 9. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu. Asiye na hayo ni nani? Ni kipofu. Hawezi kuona vitu vilivyo mbali. Okay, tutakapoingia juu ya ili uweze kuzaa lazima uone. Kile unaona ndicho kitu Mungu anakupa. Sasa Biblia inazungumza juu ya watu ambao kuna vitu vikipungua kwako vya kiroho unakuwa kipofu kwa mambo Mungu anayotaka kukuonyesha. Maana yake kuna vitu vya kiroho ambavyo vinatakiwa viwe kwako kwa wingi ili kukuwezesha kutambua ulimwengu wa roho vizuri. Amen. Amen. Anasema tukiwa na hivyo vitu na kujaa, anasema tunakuwa sio wavivu kwa kuzaa matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yake kuna uhusiano wa kuzaa matunda na kiwango chako cha kumjua Yesu. Wana wa Mungu, tuko pamoja. Uhusiano wako wa matunda ni uhusiano wako na Yesu. Kiwango umemjua Yesu ndicho kiwango mbingu inaruhusu matunda kwa ajili yako. Na kabla hujafikia hicho kiwango kiroho, kuna namna huoni sawa sawa. Ngoja nikwambie, kwa kadri unavyomjua Bwana, macho yako ya rohoni yanaongezeka kuona. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu 22:21, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kuna viwango vya mema vinakuja kwa sababu ya ujuzi ulionao katika Bwana. Hayo mambo na yawe kwetu yamejaa tele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, jazwa kwanza mambo ya Mungu, ndipo Mungu akujaze mambo mengine unayotaka. Kuna mambo lazima ujae nayo kwanza. Hayo yanafungua mambo mengine yote yaweze kufunguka. Amen. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza, Baba unaweza, oh Baba, hakuna Baba unaweza, Baba unaweza, oh Baba unaweza, oh hakuna kama Baba unaweza, Baba unaweza, unaweza, hakuna kama wewe. Baba wainua, Mungu wainua, Baba wainua, hakuna kama wewe wainua. Mungu wetu Baba wainua, hakuna kama wewe. Oh, wainua, Baba wainua, Baba wainua, hakuna kama wewe. Wabariki Baba, wabariki,
Wabariki Baba, wabariki, hakuna kama wewe.
Wabariki Baba, oh wabariki Yawe, Baba wabariki, hakuna. Oh Baba wabariki, Baba wabariki, Baba wabariki, nakuabudu Baba, nakuabudu Mungu, nakuabudu Yesu, nakuabudu Baba, nakuabudu Baba, nakuabudu Budu Yesu, nakuabudu, hakuna Baba nakuabudu, Baba nakuabudu, Baba nakuabudu, Baba utukuzwe, Mwamba utukuzwe, utukuzwe, hakuna. Baba utukuzwe, wewe Mwamba utukuzwe, Baba utukuzwe, hakuna. Baba nakuheshimu, Baba nakuheshimu, shimu Baba nakuheshimu, hakuna. Baba nakuheshimu, Baba nakuheshimu, shimu Baba nakuheshimu. Imba haleluya, ame haleluya, haleluya Baba haleluya. Imba haleluya, oh haleluya, Jesus, oh haleluya. Imba haleluya, imba haleluya, haleluya Baba haleluya. Hakuna tena haleluya, oh haleluya Baba haleluya, hakuna. Sema utukuzwe, sema utukuzwe Baba, utukuzwe Baba, utukuzwe Baba, utukuzwe Mungu, utukuzwe, haleluya Baba utukuzwe. Sema mwaminifu Baba, mwaminifu nefu Baba mwaminifu, hakuna. Sema mwaminifu Baba, mwaminifu Jesus, oh mwaminifu, hakuna. Mtakatifu, mtakatifu, oh Baba mtakatifu, hakuna. Imba mtakatifu wewe, oh mtakatifu Baba, mtakatifu Baba, mtakatifu, hakuna kama
wewe.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo limeenda kwetu siku ya leo tena. Baba, unatutafuta tuende kina kirefu na wewe kwa ajili ya zile baraka kuu unazotaka kutubarikia. Yako mambo ya ajabu ambayo unataka kuwatendea watoto wako, lakini viwango vyetu vinatakiwa viende ndani sana katika wewe. Tunatakiwa tutie mizizi sana katika wewe, ili Bwana chochote utakachotupa kisituondoe kwako, tusipungue kwako hata yodi moja, kwa sababu umetubariki. Oh Bwana, kiburi kisiinuke kwa sababu umetuinua, bali tuendelee kushuka na kunyenyekea. Hata kama utatuinua kihuduma, utatuinua kiuchumi, chochote kile utakachotufanyia, tuendelee kunyenyekea kuliko tulivyokuwa hatujainuliwa, ili wewe utukuzwe kupitia maisha yetu. Baba utukuzwe, Baba uinuliwe. Nina kila sababu ya kusema asante kwako. Asante kwa kila nafsi iliyosikia neno hili, ukaibarikie na ukaipate kwenda kuitendea mema, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Amen. Karibu kae. Salimia jirani yako, mwambie tia mizizi ili uaminiwe kwa mambo makubwa mbele za Bwana. Karibu pastor. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Baba amekuja, hata sijakaa naye pale ofisini, lakini mchana wakati kwenye saa 4 na watu wachache tu kama 4, kwa neema Mungu mmoja wetu akapata neema ya kuchukuliwa mpaka mbinguni. Bwana asifiwe. Na akaonyesha vitu vingi sana nimeviandika hapa, lakini kimojawapo ambacho ndio hichi baba alikuwa anahubiri hapa kwamba sehemu moja amepelekwa kuna vitu vingi sana, helikopta, magari, yani vitu vingi sana. Alafu yule malaika anamwambia mbona vitu vyenu hamji kuchukua, vimekaa hapa sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa baba anavyohubiri tena kuna vitu vingi vimekaa hapo, kumbe ni hatujatia mizizi. Halo. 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 Yaani Mungu atusaidie tutie mizizi. Ndio kunawezekana tu baba kuja na helikopta tu hapa. Mzee ile ni yako kwako kabisa eti. Mungu aanze kuleta kwako. Maana najua kuna mizizi imeshatia kwa Bwana, Mungu ailete helikopta. Mzee wangu. Sasa wengine hata kitembea na magari sio mbaya, baada ya muda atapewa helikopta na sisi. Lakini mzee apewe kwanza. Si ndio jamani? Si anastahili kwa Bwana? Amen. Kwa nimesema tu nikupe, kuna vitu vingi tu hapa Mungu amemwonyesha. Lakini vingine si vya kwako, labda siku nyingine. Bwana asifiwe. Hebu shika sadaka yako ya upendo wako. Kwa hiyo utoaji pia ni mmoja wapo tu, na labda baba atafundisha. Ni sehemu moja wapo ya mzizi. Halo. Halo. Mungu hawezi kubariki kwa laki na alafu mpe 2000. Huo sio mzizi, hiyo ni kajani na katakauka saa yote. Mimi naamini sehemu ya mizizi ni eneo la utoaji. Hata kama baba atafundisha, lakini pia nimekurushia hiyo. Hebu basi mbutia mzizi kwa sadaka yako jioni ya leo. Nione Mungu akuone umeweka mzizi mmoja chini. Hebu shika sadaka yako na simama nao. Wanapenda kumtolea Bwana sadaka tukiwa tumesimama. Nikaonyesha heshima kwa Bwana. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa jinsi unavyoongea na mimi. Nipe neema ya kuelewa haya na kuchukua hatua katika haya yote niliyosikia leo na wiki nzima na siku zijazo. Nipe neema Baba. Ninajua kabisa umekusudia kunibadilisha na kunifanya mtu mwingine, lakini haya yote ili atokee kwangu lazima Nilipokea neno lako, niliheshimu, nilitii, niliamini na nitendee kazi. Nipe neema Baba, katika jina la Yesu. Naomba sadaka yangu hii ikafike mbele zako, inisaidie haya yote nipote kuyapokea. Ninaweka mzizi huu wa sadaka hii kwenye madhabahu yako, ili uniamini katika fedha na mambo mengine, katika jina la Yesu. Neno lako linasema msipokuwa waaminifu kwa mambo madogo, hata makubwa hatuwezi kutoa. Baba, nipe uaminifu kwako kwa sadaka hii ninayokutolea leo, ukaniamini kwa makubwa zaidi, katika jina la Yesu. Amen. Karibu mtolee Bwana. Shanza kutoa tafadhali, siondoke, tukamshukuru Mungu kwa pamoja. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya Jumatatu leo. Tutakuwa na masiwa Bwana tena mpaka Jumapili. Hebu naomba Mungu akusaidie.